Walivyoambiwa kwamba Yesu, kuna mtu mmoja kwenye Biblia akasema Bwana, alikuwa anaumwa nadhani alikuwa na shida ya ukoma. Akasema Bwana, ukitaka waweza kunitakasa, nadhani kama hivyo. Yesu akasema nataka takasika. Ndio ambalo tunaitafuta kwamba lizaliwe kwenye maisha yetu ama litokee kwenye maisha yetu.
Amen. Amen.
Neno la Mungu ambalo halitatuacha tena na hali kama hizi. Neno la Mungu ambalo watu ambao wameamini, wameamini Mungu halitawacha tena na hali hizi ambazo wanaweza wakawa nazo hizo. Hatujalifikia ama sijalifikia, lakini kwa namna zote kufanya kwangu ibada tunatafuta hilo neno la Mungu. Neno la Mungu ambalo kama kina mama haikutakiwa waendelee na hali kama hizi. Hakutakiwa waendelee kuwa na hali kama hizi.
Amen.
Hapa ilitakiwa kwamba inuka uende, uende. Kwa maandiko nasema walivyoiona imani ya wale watu, imani waliokuwa nayo wale watu ambao walimleta mgonjwa, Yesu alivyoiona imani yao akasema kwamba rafiki, umesamehewa dhambi zako.
Amen.
Rafiki, umesamehewa dhambi zako. Simama uende, au beba godoro lako uende. Maandiko yanasema kwamba wale watu walipokea uzima. Tunaona watu ambao walikuwa na namna nyingi za udhaifu kwenye miili yao. Tunaona neno la Mungu, mtu wa Mungu alivyonena, alivyoongea neno la Mungu, alivyoongea neno la Mungu, watu wale walipona magonjwa.
Amen.
Walitoka kwenye hali ambazo walikuwa nazo.
Amen.
Watu ambao walikuwa na hali ngumu kwenye maisha yao walitoka kwenye hali ambazo walizokuwa nazo.
Amen.
Tunaona hata pia kwa kina Petro kwamba kuna wakati fulani uwezo wa Mungu ulivyozidi kuzidika sana, kwamba walipopita kwenye mahali fulani hivi, wakipita kama ni jua linawaka nje, basi wagonjwa waliweka mahali fulani hivi, wanasema kwamba kivuli kilivyopita kila ambaye yote kinamwangukia aliweza kupona. Tunatafuta maandiko kama hayo. Amina.
Amen.
Tunatafuta maandiko kama hayo kwamba yatokee. Ni kweli hatujui ni lini yatatokea, lakini tunatafuta kwamba angalau neno la Mungu lizaliwe kwenye maisha yetu, litokee kwenye miili yetu, ambalo litaweza kuleta nafuu au hali bora kuliko hali ambazo tulizo nazo. Amina.
Amen.
Hali ambayo tulizo nazo, hali ambazo watu wanazitafuta kwamba wawe na hali hizo, wawe na namna hizo, wawe na raha hiyo. Tutafuta hizo hali zitokee ama zizaliwe kwenye miili yetu ama kwenye maisha yetu.
Amen.
Tafuta maisha kama hayo kwamba yatokee. Hatujui lini, lakini tukifanya ibada kwamba tunatafuta maisha kama hayo. Yameshindikana, lakini tunatafuta. Unajua ni heri, unajua ni afadhali hata baba yule ambaye afadhali hata baba yule ambaye ameenda huenda kama ni mtaani, ameenda kutafuta kama ni chakula, ameenda afu ni kama amekosa, kuliko yule baba ambaye analala ndani anasema ni kama mtaani hali ngumu. Na huenda kuna kina mjomba wanamsubiri pale kwa mzee, utajua mwenyewe kwa sababu ituleta mwenyewe, ila sisi hapa kusema kweli tunahitaji tenki hapa, tunahitaji chakula. Hasa kutuambia hali ngumu si hatukuelewi kabisa. Kwa hiyo katika hali zote tunatafuta neno la Mungu litokee, ndio tunachotafuta hicho, kwamba hilo litokee, litokee, hilo neno la Mungu litokee.
Amen. Amen.
Umesikia? Litokee ambalo mahali fulani watu wa Mungu, nyumba yote ambao waliingia. Ndio maana maandiko kuna watu ambao waimbaji fulani nadhani wanaimbaga kwamba kila Yesu alipopita alitenda mema, alitenda mema, alitenda mema.
Amen.
Nyumba yoyote ambayo Yesu aliingia, alivyokuta wagonjwa, zile namna za ugonjwa ambazo zilikuwa zimewashika wale watu ziliweza kuondoka, waliweza kupokea uzima tena.
Amen.
Alivyoona wagonjwa sawale ambao walikuwa na haja, tunaona tunasoma kwa maandiko kwamba Yesu zile nyumba kuziacha na hali zile au na namna zile. Tunatafuta neno la Mungu hilo ambalo litaleta nafuu au litaleta namna za uzima, namna za usawa. Ndio ambao tunalitafuta kwamba litokee. Hali hizi litokee. Litokee. Watu wa Mungu, Mungu ni mzuri. Yani basi tu. Mungu waacha tu, lakini Mungu ni kitu kingine. Lakini katika kitu kingine tutafute hicho kitu kingine kwamba kitokee kwenye maisha yetu ama kizaliwe kwenye maisha yetu kwa namna moja ama nyingine.
Amina. Angalau.